Bana, leo ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana nataka nikusogezee story moja kuhusiana na buibui mjane mweusi, ambao hawa ni wadudu wanaokulana. Wanakulana kivipi? Ama anakuwaje mjane ama anakuwaje mweusi? Maana kuna rangi fulani hivi ambazo wengi wamezoea kumuona nazo buibui, ama ni kiumbe pengine hukuwahi kumfuatilia sana, ama inawezekana ulimfuatilia lakini hujawahi kumchunguza, ama umemchunguza na ukamgundua lakini asiwe buibui mjane mweusi. Hii yote ni katika kuendelea kubainisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ama ukuu wa Mwenyezi Mungu kupitia viumbe wake. Na leo bana, mimi namzungumzia huyu kiumbe wa ajabu aitwaye buibui mjane. Huyu ni mdudu ambaye anang'aa sana na weusi wake huzidi kung'aa kadri anavyokuwa. Kwa sababu hiyo ndio maana katika lugha ya kigeni wanamuita Black Widow Spider. Umeelewa? Na anaweza kuishi kati ya mwaka mmoja hadi miaka 3 kulingana na aina. Hata hivyo, dume la mdudu huyu linakuwa na rangi nyekundu, isipokuwa tumboni huwa na rangi nyeupe. Kiumbe huyu ni mdudu mdogo mwenye urefu wa wastani wa sentimita 3.8 hivi, na wapo takriban aina 31 au buibui, na aina zote huwa wanapatikana katika maeneo mbalimbali duniani, maana hasa katika maeneo yenye baridi kali, kule katika nchi za kaskazini. Baadhi ya maeneo ambayo wadudu hawa wanapatikana ni Amerika ya Kaskazini, Ulaya, Australia na Afrika hasa kaskazini, ingawa hata kwetu hapa nchini Tanzania wapo. Sasa hao buibui wapo wa rangi tofauti tofauti, ila huyu mjane mweusi ndiye maarufu zaidi. Umeelewa hiyo? Buibui mjane mweusi ni mdudu mdogo, lakini ana sumu kali inayodhuru mishipa ya fahamu. Na Mungu amewajalia hawa buibui kuwa na tezi kubwa ambazo hutoa sumu hiyo inayoweza kudhuru wanyama wakubwa na wakati mwingine hata binadamu. Inasemekana kuwa ukiumwa na buibui jike ndio kuna madhara zaidi kwa binadamu kuliko kuumwa na buibui dume. Maelezo hayo yanatisha, lakini jambo la kufariji ni kuwa ni nadra sumu ya kiumbe huyo kusababisha kifo, ingawa inaweza kumtesa mtu. Sasa katika mambo ambayo yanashangaza zaidi kwa buibui huyu ni ile tabia ya jike huyu. Sasa jike huyo mweusi huyo, ama huyo buibui mjane mweusi, akimaliza tu kupandwa huwa anamla yule dume. Kitendo hicho cha jike kula dume ndio kilichosababisha kuitwa buibui mjane, kwani anakuwa mara nyingi sana anakosa mwenza, maana kila baada ya kupandwa yeye anageuka anamla dume. Maajabu haya ya Mwenyezi Mungu. Sio aina zote za buibui huwa wanakula madume hayo, la hasha, hapana. Ni aina tu ya mjane mweusi ndio mwenye tabia hiyo ya kula wanaume wake. Tabia hii ilithibitika kwenye maabara walipofanyiwa uchunguzi. Mjane mweusi anataga kwenye hariri. Mayai yanatoka yakiwa yamefunikwa na ngozi nyembamba na huwa kwenye sacks 4 mpaka 9, na kila hiyo sacks inakuwa na mayai 20 mpaka 900 hivi. Huyu buibui mweusi huyo, mjane mweusi, chakula chake mara nyingi yeye anapenda kula wadudu wadogo wadogo wakiwemo nzi, mbu, panzi au katapila. Kuna wengine wanaita tuta, na wana lugha nyingine ya Kiingereza. Mambo usiyofahamu kuhusu buibui mjane. Buibui huyu mjane, watoto wake wakishazaliwa na kukua kidogo tu wanaweza kumla mama yao tena mzima mzima. Licha ya kuwa hatari, buibui mjane mweusi hapendi kumuuma binadamu. Hufanya hivyo kujilinda tu ikiwa hana pa kukimbilia. Maana naye anaogopa kufa, maana akikung'ata tu lazima na wewe utageuka utamuua. Na yeye huwa hapendi kufa, anataka auwe wengine. Akizidiwa akawa hana namna ya kujiokoa, hujilaza katika hariri zake na kujifanya kama amekufa. Jiulize, nani amempa akili hiyo? Buibui mjane mweusi haoni vizuri, ila anategemea zaidi mitetemeko au mitikisiko ya kwenye ardhi, na mitikisiko hiyo inawaonya kuhusu viumbe. Kadri mtikisiko unavyokuwa mkubwa, anajua kiumbe ajaye ni mkubwa. Huo ni uumbaji wa Mungu. Kila mtu kampa akili yake, na kila mdudu au kila mnyama kapewa akili yake. Buibui dume huwa hakurupuki kumpanda huyo jike. Anaangalia kwanza ameshakula au la. Dume likijiridhisha ameshakula, ndio anakwenda kumpanda. Ikitokea jike ameshakula, huwa hamli dume hata anapopandwa.
Basi yeye humwacha ashuke na aendelee na shughuli zake. Ila kama ana njaa hapo ndo kimbembe sasa, anamgeuza yeye ndo msosi. Namna dume la buibui linavyojua kama jike ameshakula au bado ni wa kipekee sana. Namna ambavyo dume hili la buibui linavyojua kama jike la buibui limeshakula au bado ni aina ya kipekee sana. Ni kupitia zile hisia za kemikali katika hariri ndio anajua kama amekula au hajala. Hivyo ndivyo ambavyo wanatambua. Katika Fahamu Zaidi ya Jana ya leo, na kwa sina la ziada. Mwandaaji wa siku ya leo ni Godfrey Tobad na msimuliaji ni Jacqueline Singa. Usiache kusubscribe channel yetu ya Uhai Media TV, lakini pia unaweza ukacomment, ukalike ili kuweza kuendelea kupata updates ambazo tunakuwa tunakuletea mara kwa mara.